Hello guys, this is Prince Jack Kenya back again with another video, and the title of the video today ni God Works in a Mysterious Way. Title yetu ya leo ya video ya leo ni God Works in a Mysterious Way. Mbona nikachagua hii title ya video na mbona nikaamua kudiscuss about this topic? It is because katika maisha yangu venye nilizaliwa, mimi nilienda shule kama kawaida, kama mmoja wenu venye mnaendaga shule. So time tulikuwa tunaulizwa, "What do you want to become after in future? What do you want to become in future?" My goal ilikuwa nikuwe lawyer, ilikuwa nikuwe criminology lawyer. But before my goal ikuwe criminology lawyer, nilikuwa nasema nataka kuwa chief justice, juu nilikuwa nasema kuna best yangu alikuwa anasema nataka kuwa president, so mimi nilikuwa nasema nataka kuwa chief justice so that I can swear in the president. You know what? Tena nikakuja nikabadilisha from chief justice venye nilikuja nikafika kitu class 8, juu niliona hiyo ni kama ni ngumu sana, nikasema nataka kuwa criminology lawyer. So mimi kama kuna kazi nilikuwa nachukia ni hii kazi ya kuwa kazi yote related to watchman, security, polisi, jeshi. I really hated kuwa mwanajeshi. I really hated police. I really hated, nilikuwa nasema hao watu ni wagoja kifo. Hao watu kazi yao ni kugoja kifo tu. Nilikuwa nasema siwezi sacrifice my life niende nilinde watu wakiwa wamelala usiku na mimi niko nje nikilinda watu, unaona? So nilikuwa naona hiyo kazi ni riski sana. So nilikuwa nachukia kazi yote related to security, unaona? So how did it come? Sasa mimi ile kazi nilikuwa nachukia sana. How did it come? Ile kazi nilikuwa hata ungeniambia sijui nitakuwa watchman, polisi, jeshi, nilikuwa nasema hata nikipewa jeshi free, hata si ati kuhongana, jeshi free, mimi siwezi kuwa mwanajeshi. But how did it come? Sasa mimi ile kazi nilikuwa nachukia ndo saizi ninafanya. So the thing is, katika hii maisha ya mwanadamu, ngoja nikwambie, programu yako inakuanga imepangwa na Mungu. Chochote ambacho wanga unaona kina happen katika in your life, wewe ni kutimiza tu yale Mungu alikuwa amepanga. Hakuna kitu mpya kinatendeka juu ya maisha yako. The thing ambazo zinatendeka ni zile tu Mwenyezi Mungu aliweza kupanga hata kabla aweze kukuumba, because programu yote kutoka mwanzo hadi mwisho maisha yako iko na Mungu. So mimi nikamaliza form 4, nikaenda nikamaliza form 4, nikaenda kuhustle. So nikiwa na hustle hustle, babangu akadecide kunilipia driving 2017, alafu later along akipata pesa anipeleke plant operator school. So nikiwa hapo driving ndo chance ya kuingia NYS ilitokea, na ikasemekana sasa chance, watu ikasemekana kuna watu wanataka wajaziliwe ili the number ikue, watu walienda field. Baada ya watu kwenda field, mimi sikuenda field. Baada ya watu kwenda field wakachukuliwa, alafu sasa machiefs wakapewa nafasi ya kuongeza watu sijui ni namba ngapi na idadi gani sijui. So mimi nikiwa nimekaa, nikiwa driving school class, sasa nikasikia simu imelia. Venye simu ililia, it was my mom na mtu fulani pale nyumbani, hata yeye aliingia jeshi cadet juu alikuwa NYS miaka ya zamani. So alikuwa ananipigia in the concern ya ati chief anataka watu vijana wenye walimaliza form 4 kwenda NYS, na sasa wana consider mimi ni vizuri niingie juu huyo mtu alikuwa NYS, huyo mzee alikuwa fundi wa mbao. Aliambia my mom kwamba NYS wanapeana plant operator. So wakajaribu kunipembeleza. Mimi nikiimagine NYS yenye nilikuwa nasikia ati wanafanya kazi hii, wanafanya kazi ile, mimi nasema, "My God, mimi siwezi enda NYS." So mwisho, to make myself short, nikakubali kuingia NYS na nikaingia NYS. So nikaenda under the paramilitary training ya NYS. Sasa hapo nikiwa hapo ndo niliona utamu wa kuwa in uniform. Ya ile yote kazi nilikuwa na mentality nilikuwa nayo about jeshi, about askari, about hii watu wote, ikaweza kunitoka na huo ujinga, na nikajua si ati hawa watu ni wagoja kifo, wanafanya kazi muhimu sana ya kulinda usalama, wanafanya kazi nzuri sana ya kulinda the freedom and democracy ya wananchi. So because hii dunia kuna watu wanakaa tu hivi kila siku wanadhani wanapanga kutenda maovu. Ndio maana watu wenye tuko in uniform, sisi kazi yetu ni kulinda the freedom and democracy of the country and stuff like that, na security na ulinzi wako wewe unajua uko salama. So nikakuja nikapenda hii kazi, na baada ya kupenda hii kazi, si unaona sasa mwishowe bado nikatamani sana hata kwenda zaidi kuingia katika hii kazi. Nikatoka NYS nikamaliza, nikaingia security kidogo. Mungu akanisaidia nikakuja huku, na baada ya kukuja huku naona bado nikaendelea tu na ile kazi yako, because once a soldier always a soldier. What ni sababu gani imefanya nifanye hii video? Ni kukuambia kwamba in this life mtegemee Mungu. Katika haya maisha mtumainie Mungu, mwache akupangie maisha yako. Juu watu wengine wenu mna struggle sana.
Kupata blessing zenu, lakini ile kazi maybe unachukia, ile kitu unasemanga mimi siwezi fanya, maybe baraka yako imefichwa mahala pale. So leo nataka nikuchallenge tu nikimaliza hii video yangu. Maybe hiyo kitu unahuanga unadharau, maybe huwa mwanzo mdogo huanga hutakagi kuchukua, maybe hiyo kazi unasemanga mimi siwezi fanya, labda baraka yako imefichwa pale. Katika hii ulimwengu usikajiwekea boundaries na limitation kwamba siwezi fanya hivi, siwezi enda place hii, siwezi fanya vile, kwa sababu ngoja nikwambie, maisha yako iko na Mungu, mpango wa kila kitu uko na Mungu, mwanzo hadi mwisho wako uko na Mungu. So mtumainie Mungu, mtegemee Mungu, acha Mungu akuongoze. Mungu akikuongoza katika jambo hutaki, kubali tu. Juu maybe hapo ndipo future na blessing na kila kitu chako kiko pale. So sina mengi kwa saizi, wewe mtumainie Mungu maisha yako. Nasikiaga vibaya sana watu wakistruggle sana kupata their blessing, na maybe shida sio Mungu. Mungu anawaambia fungua macho yako, kubali tu, kubali tu, kubali tu. Na wewe sasa unashikia unasema Mungu, mimi siwezi fanya hivi, siwezi enda mahala pale, wala siwezi tenda lile. Mtumainie Mungu, mtegemee Mungu, mwachie tu akutawale na uende kulingana na njia zake, na utaona mambo yako itakuwa sawa. Bye bye. See you. YouTube Prince Jack Kenya. Bye bye. See you.